Yuzuye mw'ibigeragezo, wari urimo ibibazo byinshi, ariko Imana irawuturengeje. Uyu mwaka wo turangije wari wuzuye mw'ibigeragezo, wari urimo ibibazo byinshi, ariko Imana irawuturengeje. Reka dushimire Imana yaturinze, reka dushimire Imana yaturwaniriye, reka dushimire Imana yaturinze, reka dushimire Imana yaturwaniriye, reka dushimire Imana yaturinze, reka dushimire Imana yaturwaniriye.
Reka dushimire Imana yaturinze, reka dushimire Imana yaturwaniriye.
Mbaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Turasoma
Tutasoma
igitabo cya Yohana,
kitabu cha Yohane
ni ibice 3,
sura 3
umurongo ni uwa 16.
shairi ya 13.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo.
Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen.
Kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu hata kutoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu akimwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Amen.
Mwami wacu Yesu Kristo,
Bwana wetu Yesu Kristo,
urakoze kuduha uyu mwanya,
asante kwa wakati huu.
izina ryawe rishimwe.
Jina lako lishukuriwe.
Amagambo asomwe yaha umugisha,
Maneno ambayo yamesomeka wabariki,
kandi urayumva wese ahabwa umugisha.
na atakayesikia yote abarikiwe.
Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Mwashobora kwicara.
Unaweza kuketi.
Imana ihe umugisha amagambo yayo
Mungu abariki maneno yake
mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Cya mbere naheraho ni ugushimira Imana kuko iduhaye kurangiza umwaka turiho.
Mara ya kwanza nitaanza kushukuru Mungu kwa maana ametupatizia kumaliza mwaka tukiwa hai.
Abazi ko bariho mwese muyikomere mu mashyi.
Wenye kujua kama wako hai wampigie vigelegele.
Imana yarakoze cyane, Imana yarakoze.
Mungu alifanya vyema.
Ndatekereza mfatanije na benshi gushimira Imana.
Nawaza ninashirikiana na wengi kumshukuru Mungu.
Kubona uriho ntabwo ari ubushake bwawe,
Kuona wewe uko si kwa utashi wako,
ahubwo ni ubushake bw'iyakuremye.
bali ni mapenzi ya yule aliyekuumba.
Nagize ngo mbasezereho kuko aya niyo materaniro ya nyuma nteranye namwe hano i Kasika.
Nilipenda niwaage kwa maana hii itakuwa kusanyiko la mwisho ambayo nitakusanyika nanyi hapa Kasika.
Tuzongera kubonana mu mwaka utaha Imana nibyemera.
Tutaongeza kuonana tena mwaka kesho Mungu akikubali.
Mbese iyo nzagera hose nzabaramutse.
Sema hali kwa nitafika kokote ni wasalimu.
Buriya dufite imirimo muri Masisi,
Hivi tuna makazi huko Masisi,
dufite imirimo muri Bwito,
tuna kazi huko Bwito,
dufite imirimo muri Sud Kivu.
tuna kazi huko Sud Kivu
Iyo turatangira mu cyumweru twatangiye none,
yenye tutaanzisha ndani ya hii juma ambayo tutaanza leo.
Imana yazatwemerera tukayirangiza
Mungu akitukubalia tunaimaliza
mu kwezi kwa mbere hagati.
mu mwezi wa kwanza katikati.
Imana ntizabidushoboza, niko batubwiye
Mungu akituwezesha ni vile walituambia.
ngo tujye tuvuga ngo Imana nibishaka tuzakora gutya na gutya.
Tukwe tunasema eti Mungu akikubali tutafanya hivi na hivi.
Imana nibishaka rero tuzongera kubonana mu gundi mwaka.
Mungu akikubali tutaonana tena mwaka kesho.
Mbaye mbabwiye ngo bye bye.
Ninawaaga kwanza.
Kandi uyu mwaka muzawurangize neza,
Na tena hii mwaka imalize vizuri
n'umusha muzawutangire neza.
na mwaka mpya muanze vizuri.
Mwese abateranye mbifurije shalom.
Nyote ambayo mmekusanyika ni wahitajia shalom.
Naho ibyo tuganira none
Na yenye tutaongea kwa leo,
ndi kugira ngo nganire namwe buri muntu wese mbona amenyo ye gagaragaye.
ninapenda niongee na nyinyi nikihitaji kila mtu yote akinifuata.
None wowe uri kubumba umunwa,
Mungu awabariki.
uri kubumba umunwa ushaka iki? Hari abantu barya babumbye umunwa.
Kuna watu ambao wanakula,
Munyemerere igihe tuzaba turi imbere y'Uwiteka tuje tugaragaza umunezero.
munikubalie wakati kujiona mbele ya Bwana tuko tunaonekana kama tunafurahi.
Kurinda wakongera se ushaka iki?
Unakuwa baridi.
Ntabwo Imana yigeze ikorera mu bukonje.
Mungu hakuwahi kutumikia ndani ya ubaridi.
Niyo mpamvu mubona n'abakecuru badatinya abakwe iyo bari kubyina imbere y'Uwiteka.
Ndiyo maana na Wakongo hawaogope wakwe wao wakiwa mbele za Bwana.
Ngo mbe umukwe aragira
Ase Mungu atasema nini?
aratekereza iki nabona ndi gukina.
Atasema nini akiona nikicheza?
Ibyo ntabwo tubyitaho,
Vile hatuvihangaiki yake,
ahubwo iyo turebye urukundo Imana yadukunze,
bali tukiona upendo ambao Mungu alitupenda,
bituma twiyereka.
inaacha tunacheza kabisa.
Twaba twaramukanye intege nke,
Na kama tumelamuka na madhaifu,
twagera imbere y'Uwiteka
tunapofika mbele za Bwana
tukibagirwa za ntege nke.
tunasahau ile madhaifu.
Bino byuma byose turabikoresha,
Hii machuma zote tunazitumikisha,
ariko murebye ukuntu mfite fier
lakini mkiona jinsi mimi nafurahi
kubona uyu mwaka turangije,
kuona hii mwaka tunaimaliza.
abademo baraduhize bakatubura.
Mapepo alituwinda wakatukosa.
Nkwifurije kuba muri ubu butumwa
Ninakuhitajia kubakia ndani ya huu ujumbe
kugeza igihe amaso yawe azareba umwami wacu.
mpaka macho yako yamtazame Bwana wetu.
Abakeneye kuzamubona n'amaso nimumushimire mushyira amaboko hejuru.
Wanaotamani kumuona na macho mmutilie mkono juu.
Numva mfite urukumbuzi rwinshi
Nashikia na shauku mingi
rwo kuzamubona.
ya kumuona.
Baba ba nyir'urugo, baba abashyitsi,
Bayo wenye nyumba hata wageni
mbifurije kuzamubona.
ninawahitajia kumuona.
Naho uriya mwaka Imana nitwemerera tuzongera tubonane.
Ile mwaka Mungu akitukubalia tutaonana tena.
Naho muri iyi minsi dufite imirimo myinshi irangiza umwaka, ibiganiro n'abakozi, iby'ameza y'umwami, iby'amakwe.
Bali kwa siku hizi ni kazi mingi ya kumaliza mwaka, ya maongezi ya watumishi, vya maharusi na vingine.
Kandi abakozi banyu biteguye gukorana namwe umunsi mukuru.
Na watumishi wanajitayarisha kufanya nanyi sikukuu.
Imana izabahe imigisha muri byose.
Mungu awabariki kati ya vyote.
Naho aya magambo ntaravugaho umwanya muremure,
Na hii maneno ambayo sitasema kwa muda mrefu,
mu gushima nongeye gushima Imana yaduhaye agakiza.
ndani ya kushukuru, nimeanza kumshukuru Mungu aliyetupatia wokovu.
Mbonye mutabyakiranye imbaraga,
Nimeona mmevipokea na madhaifu, nimehitaji tena nivirudilie.
nifuza kongera kubisubiramo. Imana ndayishimiye kuko yaduhaye agakiza.
Mungu ninamshukuru kwani alitupatia wokovu.
Iyo Mana yaduhaye agakiza, abazi gutera impundu bayiterera impundu,
Yule Mungu aliyetupatia wokovu, wanayejua kupiga kelele wampigie shangwe,
abazi gucurira bagacurira,
wenye wanajua piga vigelegele wapige vigelegele,
abazi kubyina mukamfasha tukabyina,
wenye wanajua kucheza mnisaidie tucheze,
abazi kwiyereka mukamfasha tukiyereka,
wenye wanajua kucheza
Yabidukoreye, icyubahiro n'ishimwe n'ibibi byayo uhereye none bikageza iteka ryose.
Yule Mungu aliyetenda ile kwetu, sifa na shukrani iwe vyake tangu leo mpaka milele.
Birakwiriye ngo Imana tujye tuyishimira cyane.
Inastahili Mungu tuwe tunamshukuru sana.
Nubwo nafatanya namwe gushimira nkigendera,
Hata mimi naweza shirikiana nanyi kushukuru, kisha mimi najiendea.
iraba imbereye souvenir yanje namwe muri uyu mwaka
Ile itakuwa imekuwa kwangu na we ukumbusho ndani ya hii mwaka
w'2025.
wa 2025.
Iyo niyo souvenir njanye.
Ile ndio ukumbusho ambaye mimi naenda nayo.
Naho ijambo twasomye nk'uko tubivuze haraguru
Bali neno ambayo tumesoma kama vile tumevisema nyuma
ni umurongo abantu bose bazi no mu mutwe.
ni shahiri, watu wote wanajua na ndani ya vichwa vyao.
Abenshi numva bawuvuga mu Gifaransa,
Wengi wanasema ndani ya Kimombo,
ntakumva nkumva baravuze ngo
mimi nasikia wanasema eti
car Dieu a tellement aimé le monde
kwa maana Mungu alipenda ulimwengu sana,
qu'il a donné son fils unique
alimpana mtoto wake wa pekee
afin quiconque
kusudi kila yeyote
qui croit à lui
atakayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele.
ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Buriya n'Umuswahili yavuga ngo kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Na Mswahili alisema Imana yakunze abari mwisi byatumye itanga umwana wayo w'ikinege
hata akatoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee,
kugira ngo umwizera ntahere
lakini apate uzima wa milele.
ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho.
Umunyarwanda we yahagera akavuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane
Umunyarwanda akifika pale anasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu sana,
byatumye itanga umwana wayo w'ikinege
iliacha akamtoa mwana wake wa pekee
kugira ngo umwizera wese
kusudi watakao muamini wote wasiangamize, bali apokee uzima wa milele.
atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Iyo Mana yaduhaye ubugingo buhoraho
Yule Mungu aliyetupatia uzima wa milele
ikwiriye gushimwa
anastahili kushukuriwa
mu mwaka
mu miaka
w'2025, ariko twatera intambwe
2025, lakini tukipiga hatua na mwaka ujao, yule Mungu naye tuendelee kumshukuru,
no mu mwaka utaha iyo Mana tukazayishimira. Nihabwe icyubahiro.
apewe sifa.
Naho ku bice 13
Kushairi ya 13
haravuga ngo urukundo yakunze abe bari mu isi
kunasema upendo aliyoupenda wake wenye kuwa mudunia
nirwo yakomeje kubakunda
ni ile aliendelea kuwapenda mpaka hata milele.
kugeza iteka ryose. Yakunze abari mu isi cyane,
Alipenda ulimwengu sana,
ariko ifitemo abe,
lakini kuna wake
ababe
wale wake binafsi
ibakunda cyane cyane.
akawapenda sana sana.
Nanjye mbwira abateranye, abobe
Nami niwaambie wanaokusanyika wale wake,
nawe urimo, nanjye ndimo, abakozi bacu barimo, abadiyakoni bacu barimo, abadiministrateri barimo, korale irimo, abasere barimo, abagabo barimo, n'abana ba Ecole de Dimanche nabo barimo.
na wewe uko ndani, nami niko ndani, watumishi wako ndani, masemashi wako ndani, wajengazamini wako ndani, na korali iko ndani, wadada wako ndani, wandugu wako ndani, na watoto wa shule la siku ya kwanza juma nao wako ndani.
Iyo Mana yadukunze ntihabwe icyubahiro.
Yule Mungu aliyetupenda apewe sifa.
Amaboko yanje azaba yo kwikorera, amaguru yanjye azaba yo kugenda mu nzira yayo.
Mikono yangu itakuwa ya kumtumikia, miguu yangu ikuwa ya kutembea ndani ya nyayo zake.
Iyo Mana yadukoreye ibyiza
Yule Mungu alitutendea mema
kandi yabidukoreye twebwe turi babi.
na alitutendea yale sisi tukiwa wabaya.
Assemblée,
Kusanyiko
twese turi babi,
sote tu wabaya,
twese uko mutureba uko turi aha
sote gizi mnatuona tukikala hapa tuko wabaya.
turi babi.
Hariho abari kwihagararaho ngo bo ni beza.
Huko wenye wanajisimama hako akijitaja kuwa ni wazuri.
Twese hatavuyemo n'umwe
Sote bila kukosa hata mmoja tuko wabaya.
turi babi. Umwiza n'umwe,
Mzuri ni mumoya,
nuriya wazamutse i Karuvari.
ni yule alienda Kalvari,
Uwo mwiza niwe amaboko yacu azacura.
ule mwema ndiyo ile mikono yetu itapiga vigelegele.
Ibyanditswe bivuga ko twese turi babi.
Maandiko anasema kama sote tu wachafu.
Umugabo umwe yaje n'amafasi
Mwanaume mmoja alikuya
abagezaho umwami Yesu ari.
akafika kwenye Bwana Yesu yuko,
Abaramubwiye ngo mwigisha mwiza nkore nte
akamwambia eti, mwalimu mwema, nifanye nini
kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho?
kusudi nipate uzima wa milele?
Umwami Yesu aramuhakanira,
Bwana Yesu akamkatalia,
aramubwira ngo nta mwiza uriho
akamwambia hakuna mwema hata mmoja isipokuwa Bwana Mungu.
keretse umwami Imana. Ayo magambo ni ainsi dit le Seigneur.
Yale maneno ni Bwana anasema,
Ni umwami Yesu wayavuze.
ni Bwana Yesu alisema.
Unyitira iki mwiza?
Unaniita mwema kwa nini?
Nta mwiza usibye Imana yo mu ijuru.
Hakuna mwema bali Mungu aliye mbinguni.
Ahandi umwami Yesu aravuga ati
Mahali pengine Bwana Yesu anasema
mwe kuzaja mwiganyira ngo mbe tuzarya iki,
msikuwe mnasema eti tutakula nini,
cyangwa tuzanywa iki,
ama tutakula tutavaa nini,
cyangwa tuzambara iki.
ama tutavala nini.
Mwe kujya mwiganyira.
Msikuwe mnafadhaika.
Arababwira ati murebe ibiguruka mu kirere.
Akaambia eti muangalie vinavyoruka angani.
Oh la la.
Pengine sasa hapana.
Murebe ibiguruka mu kirere.
Muangalie vinavyoruka angani.
Ntibibiba,
Havipande, havivune, haviweke ndani ya gala.
ntibisarura, ntibihunika, ariko So mu ijuru abigaburira ibyo kurya byabo.
Lakini Baba yenu aliye mbinguni anawapatia chakula ya kila siku.
Ayo magambo murayumvishe?
Yale maneno umeyasikia.
Ngo kandi muje murasaba
Na tena mkwe mnaomba
kugira ngo So mu ijuru abahe,
kusudi Baba yenu wa mbinguni awapatie.
kandi mumenye yuko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi.
Na mjue kama mnajua kupatia watoto wenu vya mzuri mkiwa wabaya.
Hepfo ati none So mu ijuru
Chini eti sasa Baba yenu wa mbinguni
ntazarushaho guha umwuka wera abamumusabye?
yeye satazidisha kupatia Roho Mtakatifu wale wanaomuomba.
Hari ikintu gikenewe gusumba ifeza n'izahabu.
Kuna kitu kinahitajika kushinda fedha na dhahabu.
Hari ikintu gikenewe gusumba imyambaro n'ibyo kurya.
Kuna kitu kinahitajika kushinda chakula na mavazi.
Icyangombwa ni uko umwami aduha umwuka we wera.
Cha lazima ni kwani Bwana Mungu atupatie Roho Mtakatifu.
Niba hari ikintu tugomba kwinginga Imana ngo iduhe,
Kama kuna kitu tunaweza tukasihi Mungu atupatie,
ni ukuduha umwuka we wera.
ni kutupatia Roho wake Mtakatifu.
Guhabwa umwuka wera bisumba guhabwa amazu n'amaparisere n'amafaranga.
Pewa Roho Mtakatifu inashindwa kupewa nyumba na viwanja hata pesa.
Bimaze iki kugira amamodoka utagira umwuka wera?
Ina maana gani, mafaa gani kuwa na magari na hauna Roho Mtakatifu?
Bimaze iki gushanja inkweto n'imyambaro n'amakote na za karuvati utagira umwuka wera?
Ina maana gani kubadilisha masuruali na makoti na makravati na hauna Roho Mtakatifu?
Bimaze iki kubyara abana benshi ariko ntihaboneke n'umwe ufite umwuka wera?
Ina maana gani kuzaa watoto wengi lakini mkosekane hata mmoja mwenye kuwa na Roho Mtakatifu?
Bimaze iki kumara imyaka 80 uri muri uyu mubiri ariko nta mwuka wera ufite?
Inakufalia nini kumaliza miaka 80 ukiwa ndani ya hii mwili na bila kuwa na Roho Mtakatifu?
Bimaze iki kumara mu asambure imyaka 30 igashira nta mwuka wera wari wahabwa?
Inakufalia nini kumaliza miaka 30 ndani ya kusanyiko bila kuwa na Roho Mtakatifu?
Umwuka wera ntabwo watanga amafaranga ngo uwubone,
Roho Mtakatifu hawezi pana pesa aseme uipewe.
ntabwo wakorera imibyizi kugira ngo uhabwe umwuka wera,
Hawezi tumikia masiku aseme upewe Roho Mtakatifu.
ntabwo watanga n'umwana wawe ku bw'icyaha cyawe ngo uhabwe umwuka wera.
Hawezi patoa hata mwana wako kwa ajili ya dhambi yako kusudi upewe Roho Mtakatifu.
Umwuka wera uwuhabwa ni uwusabye Imana,
Roho Mtakatifu mwenye anaipewa ni mwenye anailomba Mungu.
kandi Imana iguha umwuka wera itaguciye ibiguzi.
Nkana anapewa Roho Mtakatifu bila kumuomba makuta ya kuuza pesa.
Kubateranye mwese mbifurije kuzura umwuka wera.
Wale wote ambao makusanyiko wamekusanyika na wahitajia kujazwa Roho Mtakatifu.
Mbese mwaba mukeneye kuzura umwuka wera?
Mnahitaji kujaa Roho Mtakatifu?
Uwo ari we wese yumve
Yeyote ajisikie kama anahitaji kupokea Roho Mtakatifu,
akeneye guhabwa umwuka wera, kuko Bibiliya iravuga iti abayoborwa n'umwuka w'Imana
kwa maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
nibo bana b'Imana. Bene data na bashiki banjye, ndangizanyije namwe uyu mwaka
Wa ndugu na dada zangu, ninamaliza na nyinyi hii mwaka
nifurije abafurere n'abasere kuzura umwuka wera.
nikihitajia wa ndugu na wadada kujazwa Roho Mtakatifu.
Mbese nanjye mwabinyifuriza?
Nami mnaweza nihitajia hivyo.
Bibiliya iravuze ngo aho umwuka wera ari niho haba umudendezo.
Biblia inasema kwenye Roho Mtakatifu iko ndiko kunakuwa uhuru.
Dukeneye umudendezo w'umwuka wera.
Tunahitaji uhuru wa Roho Mtakatifu.
Ababikeneye nkanje mubisaba Imana izawubaha,
Wanaitamani kama mimi, muombe Mungu atawapatia.
kandi itanga umwuka wera itamugeze.
Na anapaana Roho Mtakatifu bila kipimo.
Haleluya.
Amen.
Numva ubukene nagirana n'abafurere n'abasere ari uko Uwiteka atwuzuza umwuka we.
Ninasikia umaskini ningekuwa nayo pamoja na wandugu, ni kwani Mungu atupatie Roho Mtakatifu.
Iyo umuntu yuzuye umwuka wera, we na mugenzi we, wa mwuka wera arabahuza.
Mtu akijaa Roho Mtakatifu yeye na mwenziwe, yule Roho Mtakatifu anaunganisha.
Abafurere n'abasere bagomba kuba umwe
Wandugu na wadada wanastahili wao mmoja
ariko buzuye umwuka wera.
kama wanajaa Roho Mtakatifu.
Umwuka wera ni uwa ngombwa,
Roho Mtakatifu ni wa lazima,
usumba amafaranga,
inashinda pesa,
usumba icyubahiro,
inashinda heshima,
usumba amazu,
inashinda manyumba,
usumba ifeza,
inashinda fedha,
usumba izahabu,
inashinda na dhahabu,
usumba za korta,
inashinda makolta, inashinda kukula na kukunywa.
usumba kurya no kunywa. Abakeneye umwuka wera, Imana yasezeranye ko niba usaba Imana izabaha umwuka wera.
Wanaohitaji Roho Mtakatifu, Mungu aliahidi eti watakapoiomba Mungu atawapatia Roho Mtakatifu.
Ntabwo waje kuwushakira muri Amerika,
Hawezi enda itafutia Amerika.
ntabwo umwuka wera bawushakira ku misozi,
Roho Mtakatifu hamtafutie kubilima.
ahubwo Yesu Kristo aravuga ati
Bali Yesu Kristo anasema maneno ninayowaambia ndiyo roho na ndiyo uzima.
amagambo mbabwira niyo mwuka niyo bugingo. Iyo wakiriye ijambo ry'Imana,
Ulipopokea neno la Mungu,
ijambo ry'Imana ryose ukarishyiraho amina,
ile neno ya Mungu yote unatia kwa amina, unaikubali,
ukaryemera, bikurikirwa no kuzura umwuka we.
inafuatwa na kujazwa Roho Mtakatifu.
Umugabo umwe witwa Filipo
Mume mmoja kwa jina la Filipo
yagiye muri misiyo hari i Samariya.
alienda ndani ya kazi hapo Samaria.
Ageze i Samariya atangira kubwiriza ubutumwa bwiza.
Alipofika Samaria akaanza hubiri habari njema.
Yari umwe muri ba badiyakoni barindwi batowe bari buzuye Umwuka Wera.
Alikuwa mmoja mwale masemashi saba waliochagua ambao walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu.
Kuko burya abantu bashobora gukorera Imana ari uko bayobowe n'Umwuka Wera.
Kwa maana watu wanaweza kumtumikia Mungu ikiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Wareba umuntu ukamenya ko afite Umwuka Wera cyangwa ko ntawe.
Unaweza kumuona mtu unajua kama ana Roho Mtakatifu ama hana Roho Mtakatifu.
Kuko umuhanuzi wacu aravuga ati
Kwa maana nabii wetu anasema eti
ntabwo waganira n'umuntu iminota 5 utari wamenya ko afite Umwuka Wera.
hauwezi kuongea na mtu dakika kama 5 bila kutambua kama ana Roho Mtakatifu.
Niyo mpamvu abafurere i Yerusalemu barebye mu asambure
Ndio maana wandugu Yerusalemu waliangalia ndani ya kusanyiko,
barobanura abafurere barindwi buzuye Umwuka Wera.
wakachagua wandugu saba ambao wanajaa Roho Mtakatifu.
Bari barimo Stefano wa wundi bateye amabuye,
Stefano ule ambaye walitupia majiwe,
agiye gupfa ntiyabasabira umuvumo,
alipotafuta kufa kuwalombea laana, bali akamwambia Mungu eti usiwahesabia kwa hii dhambi,
ahubwo abwira Imana ati ntubabare iki cyaha, kuko ibyo bakora ntabwo babizi.
kwa maana yale ambao wanatenda hawajui wanafanya nini.
Yari yuzuye Umwuka Wera.
Alikuwa anajaa Roho Mtakatifu.
Filipo nawe ageze Samariya
Filipo naye akaomba eti,
asangayo umucunnyi witwaga Simoni.
akalomba kwa ndani ya salo ya mtoza ushuru kama Simoni mpiga lauri.
Asanzeyo uwo mucunnyi
Alipokuwa ndani ile kazi ya kupiga lamuri,
atangira kubwiriza ubutumwa bwiza,
akaanza kuhubiri habari njema,
n'uwo mucunnyi akurikirana ikibwiriza.
na ule mpiga ramuri akafuatilia ile mahubiri.
Abadayimoni bakumva ikibwirizo cya Filipo
Mapepo aliposikia mahubiri ya Filipo,
bakava mu bantu bagahunga,
wanatoka mwatu wanakimbia.
kuko abafurere buzuye Umwuka Wera kwirukana abademo biraborohera.
Kwa maana wandugu wanaojaa Roho Mtakatifu wanafukuza mapepo.
Naho nuja kwirukana abadayimoni udafite Umwuka Wera, ahubwo abadayimoni bazagufata.
Bali kufukuza mapepo na haujai Roho Mtakatifu, ile mapepo itakukamata.
Filipo yirukana amadayimoni,
Filipo akafukuza mapepo,
abatiza n'abantu benshi,
akabatiza na watu wengi,
na wa mukonikoni
na ule mtengeneza ngozi na akakubali ujumbe,
nawe yemera message, nawe arizera arabatizwa.
naye akaamini akabatiziwa.
Amaze kubatizwa abana n'abafurere.
Akabatizwa akabakia pamoja na wandugu.
Intumwa zumvishe ko Abasamariya bemeye ijambo ry'Imana,
Mitume waliposikia kama Samaria wamekubali neno la Mungu,
zibatumaho Petero na Yohana.
zikawatumani tumanako Petro na Yohane.
Bagezeyo barambika ibiganza ku babatijwe,
Walipofika kule wakanyorosha mikono kwa wenye wamebatiziwa.
bahabwa Umwuka Wera.
Wakawagusako.
Bibiliya iravuze ngo nta n'umwe Umwuka Wera yari yakamanukiye,
Biblia inasema hakuna hata mmoja wao ambaye Roho Mtakatifu imeshukia,
ahubwo bari barabatijwe gusa mu izina ry'Umwami Yesu.
bali walikuwa wamebatizwa tu katika jina la Yesu Kristo.
Bamaze kubarambikaho ibiganza
Baada ya kuwanyoshea mikono wakapewa Roho Mtakatifu.
bahabwa Umwuka Wera. Wa mukonikoni w'umufurere,
Ule mpiga lamuri sasa mwenye alikuwa ni ndugu,
kuko hari igihe wakwizera ariko ntukizwe abademo bari bakuriho.
kwani una wakati unaweza amini lakini hautaokoka na ile mapepo yenye ilikuwa ndani yako.
Ko hari umuntu ubatizwa nk'itabi akanakomeza akarinywa,
Kwani kuna mtu ambaye anabatizwa akivuta tumbako anaendelea tu ivuta.
akabatizwa ari umusinzi agakomeza akaba umusinzi.
Anabatizwa yeye ni mlevi na anaendelea kuwa mlevi.
Gukizwa ayo mademo
Kuokolewa yale mapepo sasa ni kupewa Roho Mtakatifu.
ni uguhabwa Umwuka Wera. Nimuzabona hari abantu bagikora ibyo bakoraga bakiri mu isi,
Mkiona watu, kuna watu ambao wanafanya yale ambayo wanafanya wakiwa ndani ya ulimwengu, ni kwani wao hawajapewa Roho Mtakatifu.
ni uko batari bahabwa Umwuka Wera. Nawe wahawe Umwuka Wera, amasoko y'ibyaha akama muri we,
Lakini yule ambaye alipewa Roho Mtakatifu, chemchemu za dhambi zinakauka ndani mwake, mapepo hawatamuweza.
abademo ntibamushobora. Simoni yari yarabatijwe
Simoni alikuwa amebatizwa pamoja na wengine.
hamwe n'abandi, abonye barambitsweho ibiganza bahawe Umwuka Wera,
Alipoona wananyoroshwa mikono na kupewa Roho Mtakatifu,
we yibwira ngo babiguze amafaranga.
yeye akazani yale mambo aliyopata kwa pesa.
Yari afite amafaranga yahunitse bitewe n'ubucunyi bwe.
Alikuwa na pesa ambazo alikuwa ameweka kwa sababu ya ufumo wake.
Aragenda azana ifeza,
Akaenda akachukua fedha,
asanga intumwa Petero na Yohana,
akakuta mtume Petro na Yohane,
arababwira ati mbazaniye ifeza,
akawaambia tena waletea pesa.
Kugira ngo mumpe ubwo bushobozi mufite.
Ili munipe ule uwezo ambao munao.
Kuko yari yibwiye ko umuntu yahabwa Umwuka Wera ari uko atanze gituri.
Kwani alikuwa nadhani mtu anaweza pewa Roho Mtakatifu akipana rushwa.
Mushyikire aya mafaranga, mumpe ubwo bushobozi, ngo nanjye uwo nzarambikaho ibiganza
Pokeeni pesa hizi, munipatie uwezo ule, ili nami yule ambaye nitamnyoroshea mikono naye apewe Roho Mtakatifu.
nawe ahabwe Umwuka Wera. Petero aramwitegereza, aramubwira ati pfana ifeza yawe,
Petro akamwangalia akamwambia ati kufa na fedha zako,
kuko watekereje ko impano y'Imana iboneshwa ifeza,
kwani ulizani kama zawadi ya Mungu inapatwa kwa pesa,
ahubwo uri mu birura,
bali wewe uko ndani ya mambo matupu, uko ndani ya zile manyama za pori.
uri mu ngoyi z'umwanzi. Usaba Imana kugira ngo igukize ubwo bubi bwawe.
Wewe ombe Mungu akuponye na uasi wako.
Yumvishe ibyo aba arapfukamye ati nimumbabarire kandi munsabire ngo ibyo mumvuzeho bitambaho.
Aliposikia yale mambo akapiga magoti akisema, munisamehe na muniombee, ili yale ambayo mmesema juu yangu yasitimilike juu yangu.
Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Roho Mtakatifu ni wa lazima.
Bafrere, Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Wandugu, Roho Mtakatifu ni wa lazima.
Bene data, Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Wandugu, Roho Mtakatifu ni wa lazima sana.
Nubona abafurere babiri batavuga rumwe,
Ukiona wandugu wawili ambao hawasikilizani,
umwe azaba afite Umwuka Wera undi atawufite.
mmoja atakuwa naiko na Roho Mtakatifu na mwingine hana.
Nuzabona abasore babiri bangana,
Ukiona wadada wawili ambao wanachukiana,
wenda nta Mwuka Wera bafite bombi,
labda wao wote wawili hawana Roho Mtakatifu, ama mmoja yuko na Roho Mtakatifu mwingine hana.
cyangwa umwe arawufite undi ntawe. Nimubona abafurere baturanye batashobora gusangira,
Mkikuta kuna wandugu wawili ambao wanaishi pamoja lakini hawawezi changia,
byashoboka ko umwe afite Umwuka Wera naho undi ntawe.
yawezekana mmoja na Roho Mtakatifu na mwingine hana,
Naho bombi buzuye Umwuka Wera
lakini wote wawili wakijaa Roho Mtakatifu
baraganira kandi bagasabana.
wanazungumuza na wanashirikiana.
Bifurije kuba umwe
Na nawaombea kwa mmoja katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
mu Mwami wacu Yesu Kristo. Kandi abakeneye kuzura Umwuka Wera
Na wote ambao wanapenda kujazwa Roho Mtakatifu na wahitajia kujazwa Roho Mtakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
bifurije kuzura Umwuka Wera mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Niba umaze imyaka myinshi mu message utaruzura Umwuka Wera, urabizi,
Kama unamaliza siku nyingi ndani ya ujumbe haujapokea Roho Mtakatifu, unajua.
kuko umuntu udafite Umwuka Wera arabizi,
Kwani mtu ambaye hana Roho Mtakatifu yeye anajijua
bikurikiranye n'imirimo igenda iguherekeje.
kufatana na matendo yale ambayo yanakusindikiza.
Niba ufite umugore akaba akunda kurakara,
Kama una mke ambaye anasirika upesi,
ntabwo ari amakosa ye,
yeye yale si makosa yake,
ahubwo ni uko atari yuzura Umwuka We.
bali ni kwani yeye hajaa Roho Mtakatifu.
Nubona umugabo umenyereye uburakari,
Ukaona mwanaume ambaye anasirika upesi, anazoea kusirika, yeye ile si kosa yake, bali hayajaa Roho Mtakatifu.
ntabwo ari ikosa rye, ntabwo yari yuzura Umwuka We. Nubona umusore bahugura, aho kugira ngo agende anezerewe, ahubwo akagenda ari kwitotombera abamuyobora,
Kuna dada ambaye wanawezionya pahali ya kwenda na furahi, anaenda na yuko ananungunikia wale ambao wanamuongoza.
gomba kuba hari ikibazo
Yawezekana kuna kitu ambacho akiendeke cha kwamba yeye hayajazwa Roho Mtakatifu.
cy'uko atari yuzura Umwuka We. Nawe wuzuye Umwuka Wera
Lakini kama umejaa Roho Mtakatifu,
agira urukundo rwo hejuru,
yeye anakuwa na upendo wa hali ya juu,
n'abamugirira nabi akabagirira neza.
na wanaomtendea vibaya yeye anawatendea vizuri.
Umuntu nakugirira nabi nawe ugapanga kumugirira nabi,
Mtu akifanyizia mbaya na wewe unakusudia kumfanyizia vibaya,
muzaba munganya abadayimoni.
ninyi mtakuwa mko na mapepo sawa sawa.
Kuko umusazi nagutera amabuye nawe ukamutera amabuye,
Ni mwenda wazimu kutupie majiwe na mtupie majiwe, ninyi wote mtakuwa na wenda wazimu sawa.
muzaba munganya ibisazi. Umuntu nagutuka nawe ukamusubiza,
Mtu akikutusi na unamjibu, hakuna mwema hakuna mubaya, bali nyote ni wabaya.
nta mwiza nta mubi, ahubwo mwese muri babi. N'abuzuye Umwuka Wera
Lakini wale ambao wanajaa Roho Mtakatifu wanatembea wakiwa na usalama, na wakati wanawatusi wao wanavumilia,
bagenda bafite umutekano. Iyo babatutse barihangana, iyo babavumye babasabira umugisha.
wakati wanawalaani wanaombea baraka.
Nifurije abafurere mwese mwateranye n'abakozi b'Imana bari muri aya materaniro
Nahitajia ndugu nyote ambao mmekusanyika na watumishi wa Mungu ambao wanapatikana ndani ya kusanyiko hili kujazwa na Roho Mtakatifu.
kuzura Umwuka Wera. Reka nongere mvuge ngo Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Hebu niseme tena, Roho Mtakatifu ni wa lazima sana.
Kuba predikateri, Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Kungambo ya wahubiri, Roho Mtakatifu ni wa lazima.
Kuba frere, Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Kwa wandugu Roho Mtakatifu ni wa lazima, na kwa wadada Roho Mtakatifu ni wa lazima.
Ku basere Umwuka Wera ni uwa ngombwa. Kuri korari Umwuka Wera ni uwa ngombwa.
Kwa waimbaji Roho Mtakatifu ni wa lazima.
Ku bana bacu Umwuka Wera ni uwa ngombwa,
Kwa watoto wetu Roho Mtakatifu ni wa lazima sana,
kuko hariho n'abayoborwaga n'Umwuka Wera bakiri abana.
kwani kuna wale ambao walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu wangalipo watoto,
Nka Yohana Umubatiza yuzuye Umwuka Wera akivuka,
kama Yohane Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu angalipo nazaliwa,
naho Yesu Kristo we yavutse ari umwuka
bali Yesu Kristo yeye alizaliwa akiwa Roho Mtakatifu ambaye amevaa mwili.
wambaye umubiri. Nanjye mbwira abateranye, umwuka wari muri Kristo Yesu
Nami niambie wanaokusanyika, Roho aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu
urakenewe kuzura abafurere n'abasere
inahitajika kwa kujazwa kwa ndugu na wadada ambao mmekusanyika siku ya leo.
mwateranye uyu munsi. Ndabibifurije mu isengesho ryanjye, nifurije abateranye mwese
Na wahitajia kile kitu ndani ya ombi langu, na wahitajia wote ambao mnakusanyika kujazwa na Roho Mtakatifu.
kuzura Umwuka Wera. Hariho n'abuzuye Umwuka Wera bacyumva message,
Na kuna wale ambao walijaa Roho Mtakatifu wangalipo nasikia ujumbe na hawajaingia ndani ya maji ili wabatiziwe, bali waliposikia mahubiri wakaingia ndani ya anga la Roho, Roho Mtakatifu akashuka juu yao.
batari babatizwa mu mazi, ahubwo bumvishe ikibwirizo binjira mu kirere cy'umwuka, Umwuka Wera arabamanukira. Petero aravuga ati aba ngabo bahawe Umwuka Wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo batabatizwa?
Petro akasema, hawa ambao wamepewa Roho Mtakatifu kama sisi, nani ambaye atawazuiza maji ili wasibatizwe?
Ategeka ko babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu.
Akaamuru wabatiziwe katika jina la Yesu Kristo.
Pawulo yageze ahantu hamwe
Paulo alifika mahali pamoja
asanga abantu bari mu gafugutu
akakuta watu wako ndani ya kifukutu,
ngo bakiye message.
eti walipokea ujumbe.
Abarebye asanga basa n'abafurere
Alipowatazama akakuta wanafanana wa ndugu, lakini hawakuwa wa ndugu.
ariko atari bo, ariko abona bari mu gafugutu,
Lakini anawakutana wako ndani ya joto fulani.
arababaza ati mwahawe Umwuka Wera mukizera?
Akawaswali, mulipokea Roho Mtakatifu wakati muliamini?
Baramusubiza bati nta nubwo twari twumva yuko Umwuka Wera yaje.
Nao wakamjibu, hatujasikia ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja.
Arababaza ati
Akawaswali,
mwabatijwe gute?
mulipokea batizo ndani ya ubatizo gani?
Twabatijwe umubatizo wa Yohana.
Eti tulibatiziwa ndani ya ubatizo wa Yohane.
Pawulo ati yo,
Paulo eti yo, ni huko njoo mungali.
niyo mukiri. Yohana yabatizaga umubatizo wo kwihana,
Yohane alikuwa anabatiza ubatizo wa toba,
ababwira uzaza hanyuma niwe Yesu.
akiwaambia yule atakayekuja nyuma yake na ndiye Yesu.
Babyumvishe batyo barongera basubira ku mugezi.
Waliposikia vile wakarudia tena kwenye mto.
Bakimara kubatizwa,
Waangalipo nabatiziwa,
Pawulo abona ko ari byiza kubarambikaho ibiganza.
Paulo akaona ni vema kuwanyoroshea mikono.
Abarambikaho ibiganza bahabwa Umwuka Wera.
Akaweka mikono juu yao, wakapewa Roho Mtakatifu.
Ngo abo bantu bari abagabo 12.
Eti wale watu walikuwa wanaume 12.
Nibwirire abafurere n'abasere, intumwa zari zifite umuhango
Niambie wandugu na wadada, mitume walikuwa na desturi ya kwamba ule ambao wamebatiza wamnyoroshe mikono na apewe Roho Mtakatifu.
kuwo zibatije zimurambikaho ibiganza agahabwa Umwuka Wera. Nibwirire abafurere n'abasere, dukeneye Umwuka Wera
Niambie wandugu na wadada, tunahitaji Roho Mtakatifu
maze akatuyobora
kisha tuongoze
mu ngobate z'ingorane,
ndani ya shida na matatizo.
akatuyobora mu bibazo, akatuyobora twacika intege akatwongera imbaraga, twacika ibyiringiro akatugarurira ibyiringiro.
Yeye anatuongoza ndani ya shida, anatuongoza wakati tunazofika, anatuongezea nguvu. Wakati tunakata tamaa, anaturudishia matumaini.
Oh, dukeneye Umwuka Wera.
Oh, tunahitaji Roho Mtakatifu.
Abafurere n'abasere, buri muntu wese wumva ko akeneye Umwuka Wera,
Wandugu na wadada, kila yote maana jihisi ya kwamba anahitaji Roho Mtakatifu, ukwe
uje urabwira Imana uti ko nkeneye Umwuka Wera.
naambia Mungu eti ninahitaji Roho Mtakatifu.
Hari umusore umwe muri aka karere ndetse kacu
Kuna dada mmoja mwenye anapatikana ndani ya eneo letu,
yumvisha afite ubukene bwo kuzura Umwuka Wera,
alijihisi ya kwamba ana umaskini wa kujazwa Roho Mtakatifu.
vuga ati ngomba guhabwa Umwuka Wera ari uko mbisabye Imana.
Akasema ati ni sharti nipewe Roho Mtakatifu nikisha muomba Mungu.
Agenda mu bwihisho,
Akaenda kwa uficho,
yihererana Imana ye,
akaenda kujificha pamoja na Mungu wake.
abwira Imana ati
Akaambia Mungu eti
ikinzanye aha ngaha nje gusaba Umwuka Wera.
kitu ambacho kinanileta mahali hapa na kuyalomba Roho Mtakatifu.
Nutampa Umwuka Wera,
Kama unipe Roho Mtakatifu,
amagufa yanjye uzasanga ari ikirundo hano mpfukamye ndi gusenga.
mifupa yangu utaikutanaka hapa kwenye ninapiga magoti nikikuomba.
Arasenga,
Akaomba,
arakomeza arasenga, bigera igihe ijwi ridashobora gusohoka,
akaendelesha na maombi. Ikafika wakati sauti haikuweza toka.
atangira gusengera mu kanwa,
Akaanza ombea ndani ya kinywa chake,
iminwa ikanyiganyiga ariko ijwi ntirisohoke.
midomo inatingizika lakini sauti haitatoka.
Bigera igihe n'iminwa inanirwa,
Ikafika wakati na midomo ikachoka,
atangira gusengera mu mutima,
akaanza omba kimoyomoyo,
kuko hari amashengesho yumvikana,
kwani kuna maombi ya kusikilika, yale nayo Mungu anayasikia, na yale ya ndani ya moyo Mungu anayasikia.
Imana irayumva, ayo mu mutima Imana irayumva. Wanatekereza gusenga ukabona iyo ushaka kuyombera abo muri hamwe,
Na wakati unawaza kuomba, unaona hautaletisha fujo wenye wako karibu yao, ukuwe naambia Mungu ndani ya moyo wako, kwani Biblia inasema
uje ubibwira Imana mu mutima, kuko Bibiliya iravuga ngo ijambo ritari ryaba mu kanwa kawe,
neno halijafika ndani ya kinywa chako,
Uwiteka aba yamaze kurimenya.
Bwana alishalijua.
Uwo musore yarakomeje arasenga, no kuvuga bigera igihe bimunanira, asigara ari kuvugira mu mutima.
Yule dada aliendelea ndani ya maombi, na akafika wakati akashindwa sema, akaendelea sema ndani ya moyo wake.
Imana yanga kwagwa aho ngaho,
Mungu akakataa asifie mahali pale, akamjaza Roho Mtakatifu.
imwuzuza Umwuka Wera. Umusore arahaguruka ataha yuzuye Umwuka Wera.
Dada akasimama, akarudi na amejazwa Roho Mtakatifu.
Imana yagendereye uwo musore, niyo Mana twaje kuramya none.
Mungu anatembelea yule dada, ndiye Mungu ambaye tumekuja mwabudu leo hapa.
None niba umuntu yasenga yiherereye, Imana ikamuha Umwuka Wera,
Sasa kama mtu anaweza fika kwa hatua ya kujiomba na anajificha, Mungu anampatia Roho Mtakatifu.
none turi imbere yayo mu iteraniro rigari nk'iri,
Sasa tukiwa mbele yake ndani ya kusanyiko pana kama hili,
Imana ntiyatuzuza Umwuka Wera.
je, Mungu hata tujaza Roho Mtakatifu?
Umwuka Wera ni uwa ngombwa,
Roho Mtakatifu ni wa lazima,
kuko Imana yakunze abari mu isi cyane,
kwani Mungu alivyopenda waliokuwa ndani ya ulimwengu, iliacha alituma mwana wake wa pekee
byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka,
ili amwaminie yote asipotee,
ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho.
bali apewe uzima wa milele.
Dufite ingingo nyinshi duhuriyeho n'amatungo n'inyamaswa,
Tunazo aina nyingi ambazo tunakutania na wanyama,
ariko hari icyo twebwe dusumba inyamaswa.
lakini sisi tuna kitu ambacho tunazidisha wanyama, au wana macho, nasi tuna macho, tuna masikio, na wao wana masikio,
Zifite amaso, natwe dufite amaso, dufite amatwi, nazo zifite amatwi, ariko twazirushije kuvuga.
lakini tunawashinda kusema.
Uko zivuga ntabwo nkuzi,
Gisi wanasema mimi sijui,
ariko Imana izi imvugo yazo.
lakini Mungu anajua masemi yao.
Naho twebwe turavuga, kandi iyo zipfuye nta sezerano ryo kuzuka zifite.
Lakini sisi tunasema, na wakati wanakufa hakuna ahadi ya ufufuko wenyewe wako nayo.
Naho twebwe iyo dupfuye ntabwo tuba dupfuye, ahubwo tuba dusinziriye.
Lakini sisi tukikufa hapa hatukufi, bali tunasinzia.
Imana ntabwo yazihaye ubugingo buhoraho.
Mungu hakuwapatia wao uzima wa milele.
Ibyo byose byatewe n'iki?
Yale yote yamesababishwa na nini?
Byatewe n'urukundo rwinshi Imana yadukunze.
Yamesababishwa na upendo mwingi ambao Mungu alitupenda.
Imana ifite ibintu bitatu: ifite urukundo, kandi yo ubwayo ni urukundo.
Mungu ana vitu vitatu: ana upendo, na yeye mwenyewe ni upendo.
Ifite impuhwe, ifite n'imbabazi.
Ana rehema na huruma.
Ni ukuvuga yuzuye urukundo,
Ni kusema yeye anajaa upendo, anajaa rehema na anajaa na huruma.
yuzuye imbabazi, yuzuye n'impuhwe. Mbese uwo mubyeyi umeze atyo,
Je, yule mzazi kama yule
ntimwareka tukamushimira turi abana be?
si mwenezi acha tunamshukuru na tukiwa watoto wake?
Yatugiriye neza,
Alitutendea vizuri na apewe sifa.
nahabwa icyubahiro. Afite ibindi bintu bitatu yihariye
Ana vitu vingine vitatu vyake kipekee ambavyo mtu hawezi kuwa navyo.
by'umuntu atashobora kugira. Izi byose,
Yeye anajua yote,
ishobora byose,
yeye anaweza yote,
ihoraho iteka ryose.
na yeye anadumu milele yote.
Nta muntu washobora kuvuga ngo njyewe nzi byose.
Hakuna mtu mwenye anaweza kusema eti mimi ninajua yote.
No mu bamarayika nta wabivuga,
Na miongoni mwa malaika hakuna mwenye anayesema ile.
n'abazi Igifaransa n'Ikilatini
Na wenyewe wanajua Kifaransa na Kilatini, hakuna mwenye anayeweza sema ile kitu.
nta wabivuga. Vuga ngo nzi byose, nta muntu n'umwe uriho wabivuga.
Hakusema eti najua yote, sema ile kitu.
Kandi ishobora byose.
Na tena yeye anaweza yote.
Nta muntu wavuga ko ashobora byose,
Hakuna mtu mwenye anayesema eti anaweza yote, mpaka wakati mtu hajijui yeye mwenyewe
kugeza ubwo n'umuntu atiyizi kugira ngo amenye hano mu ntoki uko hasa,
kusema yuwe kwenye kama nyuma ya kichwa yake kuna fanana namna gani,
bisaba ngo akoreshe amayeri menshi,
inamubidi atumikishe hila nyingi,
kugeza ubwo umuntu atiyizi.
mpaka kwa hatua ambayo mtu hajijui.
Umuntu azi ibyatambutse, ariko ibiraba nyuma ya saa 8 ntabizi,
Mtu anajua yenye alishapita, lakini itakuwa baada ya saa 8 hajui, yenye atakuwa kesho yeye hajui,
ibizaba ejo ntawubizi, ariko Imana yo irabizi.
lakini Mungu yeye anajua
Ibyo byubahiro byayo,
ile heshima yake, upendo, huruma na rehema.
urukundo, impuhwe, imbabazi, nyishimiye nshyize amaboko hejuru.
Mimi namshukuru nikiweka mikono yangu juu.
Ibyo bitatu bindi,
Vile vitatu vingine, kuona yeye anajua yote na anaweza yote na anadumu milele yote, na ile naacha mimi namshukuru.
kubona izi byose, ikabishobora byose, ikabihoraho iteka ryose, nabyo ndayishimiye. Izi abantu bose bazaba ku isi,
Anajua watu wote ambao wataishi duniani,
abapfuye n'abariho, izi mibare yabo
waliokufa na wale wenye wako hai, anajua idadi yao
n'imisatsi yo ku mitwe yabo.
na nyele za kukichwa zao.
Agasatsi kamwe kagwa,
Nywele moja inaanguka,
ijisho ryayo riri kukareba.
licho yake ikitazama.
Imana izi abantu bari ku isi umubare wabo,
Mungu anajua idadi ya watu wenye wako kudunia wote.
izi nyamaswa zose zo mu ishyamba,
Anajua wanyama wote wa ndani ya pori
ibiguruka mu kirere byose izi umubare wabyo,
na vyenye vinaruka angani, anajua idadi yao,
inyamaswa ziba mu mazi izi umubare wazo,
na wanyama wa majini anajua hesabu yao,
ibifite amezi izi umubare wabyo,
na wenye wako na mamimba anajua hesabu yao,
kandi ibyo birarya mu gitondo na saa sita na nimugoroba izi umubare wabyo.
na chakula chao asubuhi, mchana na jioni anajua.
Amazi yo ku isi yose yayavumata mu kanwa ntiguzuremo,
Maji ya duniani pote anaweziweka ndani ya kinywa chake na haitajaa.
umukungugu wo ku isi yawurenga ku kiganza ntiguzure.
Mavumbi ya duniani anaweziweka kwenye mkono wake haitajaa.
Apfumbatura ibipfunsi byayo,
Anafungua mkono wake,
agahaza kwifuza kw'ibiremwa byose.
anajibu mahitaji ya viumbe vyote.
Nanjye mbwire iyo Mana nti
Nami nimwambie yule Mungu eti, kwani wewe unajua yote na unaweza yote na unadumu milele yote,
kuko uzi byose, ugashobora byose, ugahora witeka ryose, icyo cyubahiro turakiguhaye.
heshima ile tunakupatia. Amen.
Imana yavuze yuko icyubahiro cyayo itazagiha undi,
Mungu alisema ya kwamba heshima yake hataipatia mwingine,
niyigumanire ibyo byubahiro byayo.
abaki sasa na heshima zake.
Natwe turayemereye,
Nasi tunamkubalia
niyicare mu ijuru, ibirenge byayo bikandagire ku isi, maze twemeye kwitugenga, haba mu gitondo haba saa sita.
aketi mbinguni, miguu yake kanyange duniani. Sasa tunakubali atutawale, iwe asubuhi iwe saa 6, Mungu atukuie chef.
Imana nitubere shefu, irabikwiriye, ntihabwe icyubahiro.
Yeye anastahili apewe sifa.
Niba nari mfite abasore babiri
Ingelikuwa niko na vijana wawili na wabinti 5
n'abakobwa batanu bashobora guhagarara muri aya materaniro
ambao wanaweza simama ndani ya makusanyiko haya kisha wanacheza, na mimi ningewapigia vigelegele ama mikono.
maze bagacinya akageri, nanjye nari nabacuririje. Maze iyo Mana tukayishimira kubona kuva ku tariki ya mbere
Kisha yule Mungu tunamshukuru kuona tangu tarehe ya kwanza ya mwaka huu Mungu ametupatia chakula, ametupatia kinywaji, anatuvika, ametulindia usalama mpaka siku hii.
y'uyu mwaka Imana yaraturishije, ikatunywesha, ikatwambika, ikaducungira umutekano kugeza kuri uyu munsi. Iyo Mana yabikoze, izina ryayo ntirihabwe icyubahiro.
Yule Mungu aliyefanya vile, jina lake lipewe sifa. Amen.
Yarakoze kuturinda, yarakoze kutubera amaso,
Asante kwake kwa kutulinda, asante kwake kwa kukesha juu yetu.
ariko kandi n'amafuti twayifudikiye Imana ntiyirengagize,
Lakini tena na makosa ambayo tulimkosea, Mungu ajisaulisha hayo,
iturebere munsi y'amaraso yayo.
kisha atutazamie chini ya damu yake.
Icyo ndi kuganira namwe nkigezeho
Ambacho nazungumza nanyi na kifikia
ni ukubamenyesha ko Imana ifite urukundo ruhebuje,
ni kuwajulisha ya kwamba Mungu ana upendo wa ajabu,
nta warurondora.
hakuna mwenye anayeweza ieleza.
Oya, tereza amaso urebe ibyo wanyuzemo,
Hapana, fungua macho yako uangalie mambo yote ambayo ulipitia,
ariko Imana ikakurinda,
lakini Mungu akakulinda.
wayicumuraho ikakwihanganira.
Wakati unamkosea anakuvumilia.
Wereka mbabwire kino kintu, mu kwihangana niyo nimero 1,
Sasa ngoja niwaambie kitu hiki. Ndani ya uvumilivu yeye ndio namba moja.
mu bwenge niyo nimero 1, mu bucunguzi niyo nimero 1, mu gakiza niyo nimero ya mbere,
Ndani ya akili yeye ndio namba moja. Ndani ya ukombozi ndiye namba moja. Ndani ya wokovu ndiye namba moja.
muri byose niyo ifashe umwanya wa mbere.
Ndani ya yote ndiye njo anachukua nafasi ya kwanza.
Imana ikunda umuntu
Mungu akapenda mutu.
gusumba uko ikunda abamarayika.
Mungu anapenda mutu zaidi ya gisi anapenda malaika.
Ifite urukundo rwo hejuru.
Yeye ana upendo wa ajabu.
Atari urukundo rw'Imana njyewe mba narapfuye.
Haingekuwa upendo wa Mungu kama mimi nilishakufa.
Uwo ari we wese wateranye
Kila yeyote ambaye anakusanyika moyoni mwake, hata kama hutasema,
mu mutima, nubwo utabivuga, fasha tuyishimire kuko ifite urukundo.
nisaidie tumshukuru, kwani yeye ana upendo.
Imana ikunda umuntu,
Mungu anapenda mutu
urukundo rwayo rurahebuje.
na upendo wake ni wa ajabu.
Umuririmbyi we yararuririmbye,
Mwimbaji yeye aliimba kuhusu upendo wake,
yarari mu bubyutse,
alikuwa ndani ya uamsho.
arebye urukundo rw'Imana
Alipotazama upendo wa Mungu
aravuga ngo urukundo rw'Imana nta warurondora,
akasema eti upendo wa Mungu hakuna mwenye anayeweza ieleza.
rusumba ijuru,
Hayo ni zaidi ya mbingu, zaidi ya dunia
rusumba isi, n'ikuzimu rugerayo.
na kuzimu. Upendo ule unafika.
Urwo rukundo nirwo rwatumye Yesu aza mu isi kugira ngo apfire umuntu.
Upendo ule ndio iliacha Yesu anakuja duniani ili akufie mwanadamu.
Urwo rukundo
Ile upendo
yararwitegereje
alitazama upendo ule
aravuga ati ijuru uwarigira impapuro,
akisema eti mbingu wa kuigeuza karatasi,
maze inyanja zose akazigira wino,
kisha bahari zote anazigeuza kuwa wino,
ibyatsi byo ku isi bikaba uducumu tw'abanditsi,
miti yote ya duniani na kuwa kalamu za waandishi,
ab'isi bose bakaba abasekereteri,
watu wote wa dunia wanakuwa waandishi.
maze bagafata ibyo byatsi bakabigira amakaramu,
Kisha wakakamata majani yale wanaigeuza kuwa kalamu,
bakandika kuri za mpapuro, inyanja zabaye wino, urukundo barwandika
wanaandika kwenye makaratasi zile, na bahari zote zimegeuka kuwa wino. Upendo wanaweza iandika, eti hawawezi maliza upendo ule.
ngo ntabwo barumara, ahubwo inyanja nizo zakama.
Bahari njo zinawezi kauka.
Urwo rukundo rw'Imana
Ile upendo wa Mungu ilianzia tangu zamani, ingali na leo na itadumu milele yote.
rwahereye kera, ruriho, ruzahora iteka ryose. Frère Branham aravuga ati nagiye mu iyerekwa mba ngeze muri paradizo,
Ndugu Branham anasema, niliingia ndani ya maono nikafika ndani ya paradiso.
nitegereje abantu bariyo,
Wakati niliangalia watu wenye wako kule,
nsanga bafite urukundo rwo hejuru.
nikakuta wako na upendo wa hali ya juu.
Ku bikomanyizo by'umuryango handitsweho ngo urukundo.
Kwenye visingiti vya mlango kunaandikiwa eti upendo.
Inkingi zo muri iyo nzu
Nguzo za ndani ya nyumba ile juu yake kunaandikiwa upendo.
zanditsweho urukundo. Intebe zo muri iyo nzu zanditsweho urukundo.
Viti vyenye vinapatikana ndani ya nyumba ile vinaandikiwa juu yao upendo.
N'abantu bariyo bavuga iby'urukundo.
Na watu wenye wako kule wakisema mambo ambayo yanaelekea kwa upendo.
Hepfo aravuga ngo utazagira urukundo azaba atazaje iyo ngiyo.
Chini anasema eti mwenye hata kuwa na upendo yeye hata ingiaka kule.
Ku bafurere mwateranye, Imana ikunda umuntu.
Kwa wandugu ambao mmekusanyika, Mungu anapenda mtu.
Nubwo abantu atari beza,
Hata kama watu si wazuri, lakini Mungu anawapenda.
ariko Imana irabakunda. Yohana we yateye hejuru aravuga ati
Yohane yeye alipanda juu na kusema,
nimurebe urukundo ruhebuje
tazameni upendo gani
Data twese yadukunze
ambao Baba wetu alitupenda,
rwatumye twitwa abana b'Imana,
ambaye aliacha sisi tunaitwa wana wa Mungu, Na hivi tulivyo.
kandi niko turi. Nicyo gituma ab'isi
Ndio kwa maana wa dunia hawatujui,
batatumenya, kuko nayo batayimenya.
Kwani naye hawakumtambua.
Hepfo aravuga ati bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntabwo kwari kwerekanwa.
Chini anasema, wapendwa, sisi tu watoto wa Mungu, lakini jinsi tutakavyokuwa havijaonekana bado.
Ariko icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, ko tuzamureba uko ari.
Lakini tunachokijua ni kwani Yesu atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwani tutamuona jinsi alivyo.
Abiteguye kuzasa nawe
Wenyewe wanajiandaa kufanana naye, fananeni na neno, kwani Yesu Kristo yeye ni bwana harusi neno, na bibi harusi wake naye ni bibi harusi neno.
nimuse n'ijambo, kuko Yesu Kristo ni umukwe jambo, n'umugeni we nawe ni umugeni jambo. Niba umukwe afite urukundo, n'umugeni we agomba kugira urukundo.
Kama bwana harusi yeye ana upendo na bibi harusi wake naye ni sharti awe na upendo.
Mbifurije kugendera mu rukundo,
Na wahitajia kutembea ndani ya upendo,
mbifuje kuririmba urukundo, mbifuje gushimira iyo Mana ifite urukundo rwuzuye.
na wahitajia kuimba upendo, na ninawahitajia kumshukuru yule Mungu ambaye ana upendo ambayo inajaa.
Iyo marayika acumuye, Imana iramuca,
Wakati malaika anakosea, Mungu anamfukuza
ntazagaruka mu maso yayo.
na hatarudia kamwe machoni pake.
Umuntu yacumura
Wakati mtu anakosea,
igafata urugendo
yeye anashika safari,
ikaja kumushaka.
anaenda mtafuta.
Marayika yacumura igatera igipasi.
Na wakati malaika anakosea, anampiga teke.
Umuntu yacumura
Na wakati mtu anakosea, yeye anaenda mtafuta na anakuja akimubeba mgongoni.
ikaja kumushaka, ahubwo ikaza imuhetse. Ibyo biterwa n'urukundo ruhebuje.
Ile inasababishwa na upendo wa ajabu.
Ukaza uri kuyivuna ibitugu,
Unakuja na uko unamchokesha mabegani,
ntabwo igushyira imbere, ahubwo igushyira ku bitugu,
yeye hakuweke mbele, bali anakuweka kwenye mabega yake.
ikaza iguhetse,
Anakuja akikubeba,
ikakugeza mu rugo.
anakufikisha nyumbani.
Lusiferi yaracumuye
Lucifer alikosea
n'abamarayika be
na wamalaika wake
baracibwa,
wao wakakatiliwa mbali,
ahubwo Imana itegura n'umuriro uzabatwika.
na Mungu akaandaa na moto ambao itawalunguza.
Abamarayika ba Satani naho bakwikomeza,
Wamalaika wa shetani hata kama watajitia nguvu, na Lucifer hata kama atajiweka nguvu,
na Lusiferi nubwo yakwikomeza, bazi ko hari umuriro ubarindiriye.
wao wanajua kama kuna moto ambayo inawachunga,
Igituma barwana kugira ngo babone abafana
ambacho kinawasababisha wao kupigana ili wapate mashabiki ni ili waingie motoni wakiwa wengi.
ni ukugira ngo bazajemo ari benshi, ariko umuriro ntabwo Imana yawuteguriye abantu,
Lakini moto ule Mungu hakuiandaliaka watu kamwe, bali aliandaa kwa ajili ya shetani na madaimoni, mapepo.
yawuteguriye Satani n'abadayimoni be. Ariko umuntu uzarorera gukurikira Imana
Lakini mtu ambaye ataacha kumfuata Mungu, yeye anakuwa mpelelezi wa wale waasi.
akaba icyitso cy'abo bagome, Imana izarimbura umunyabyaha, irimbure n'icyitso.
Mungu ataangamiza mwenye dhambi, aangamize na mpelelezi.
Ariko Imana ifite urukundo ku muntu.
Lakini Mungu ana upendo kwa ajili ya mtu.
Adamu na Eva bacumuye,
Adamu na Eva wakati walimkosea,
Imana iza kubashaka nk'uko umuntu yashaka undi.
Mungu akakuwa watafuta kama vile mtu anaweza tafuta mwenzake.
Igeze aho bahuriraga isanga badahari,
Alipofika kwenye walikuwa wanakutania, akakutana wao hawako, walikuwa wameshindia makusanyiko.
bari basibye ku materaniro. Iyo umuntu yasibye ku materaniro
Kama mtu hakufika kwa makusanyiko, yeye hapa amefanya dhambi.
aba akoze icyaha. Ntugasibe ku materaniro nta mpamvu.
Usishinde makusanyiko bila sababu.
Imana ihageze
Mungu alipofika mahali pale
isanga bataje,
akakuta wao hawakufika.
ariko kuko ibera hose icyarimwe,
Lakini yeye kwana anapatikana mahali pote kwa limoja, alikuwa naona kwenye wako,
yari inaniye kureba aho bari, ariko yanga kwica amateraniro, iza aho ihurira nabo.
lakini akakataa kuwa makusanyiko, akakuja mahali pale ambapo alikuwa anakutania.
Ihageze irahamagara nk'umuntu,
Alipofika pale akaita kama mtu,
Adamu, Adamu,
Adamu, Adamu,
kuko yari yahabye,
kwani alikuwa amekimbilia mbali.
yiyambitse n'ibibabi,
Yeye na amejivalisha majani.
ngo numvishe imirindi yawe,
Eti nimesikia shindo zako
ntinyishwa nuko nambaye ubusa.
nikaogopa, kwani navaa uchi.
Ndihishe.
Sasa mimi najificha.
Imana ibakura muri bwa bwihisho,
Mungu akawatosha ndani ya maficho yao,
kuko ubwihisho twihishemo ntacyo bumaze, ahubwo ubwihisho Imana iduhishamo nibwo bwa ngombwa.
kwani maficho ambayo tunajificha ndani haiwezi tufalia kitu, bali maficho ambayo Mungu anatuficha ndani njoo ya lazima.
Imana irababwira ngo nimuze.
Mungu akamwambia eti njoo.
Abamarayika baracumuye, Imana avuga ngo mugende.
Wamalaika waliasi, Mungu akamwambia eti enendeni.
Ariko abantu bacumuye, Imana irababwira ngo mwebwe muze.
Lakini wakati watu wanaasi, Mungu anasema eti ninyi mkuje.
Imana ni inyarukundo.
Mungu ni mwenye upendo.
Urukundo rw'Imana rurahebuje.
Upendo wa Mungu ni wa ajabu.
Abanyabyaha n'abanyabyahakazi,
Watenda zambi waume na watenda zambi wake,
Imana irabakunda ariko ikanga ibyaha byabo.
Mungu anawapenda, lakini anachukia zambi zao.
Iyo bamenyaga urukundo bakunda,
Ingalikuwa wanajua upendo ambao Mungu anawapenda,
bose baza tugafatanya tukayikorera.
wote wangekuja na tunashiriki pamoja kumtumikia.
Imana yababwira muze.
Mungu akamwambia eti njoo.
Ntabwo baje n'umunezero,
Hawakukuja na furaha,
ahubwo baje n'intege nke,
bali walikuja na madhaifu,
ko bari biyambitse imyambaro idakwiriye.
kwani walikuwa wamejivika mavazi yasiyofaa.
Imana yabona bari kugenda bahora, mwize, muze,
Mungu akamwambia ati mkuje, mkuje, mkuje.
muze. Babarayaje, bahagarara imbere yayo.
Wakafika sasa, wakasimama mbele yake.
Imana irabitegereza
Mungu akawaangalia
n'urukundo rwinshi,
ndani ya upendo mwingi,
ifata intama
akachukua kondoo,
ishishimuraho uruhu ari nzima,
akatosha ngozi kondoo akiwa mzima.
maze yambika Adamu teni ya kigabo,
Baadaye akamvika Adamu nguo ya kiume
yambika Eva teni ya kigore,
na akavalisha Eva nguo ya kike,
yambika ubwambure bwabo
akavicha utupu wao.
bitewe n'urukundo rwayo.
Kwa sababu ya upendo wake.
Intama irapfa,
Kondoo akakufa,
Adamu na Eva babaho.
Adamu na Hawa wakaishi.
Iyo ntama yapfuye hariya mu Edeni
Kondoo ile ambayo ilikufia hapo ndani ya Edeni
yari igereranya indi ntama
ilikuwa na maanisha ingine kondoo ambaye itakufa hapo Kalvari,
izapfira i Karuvari, kugira ngo abafurere n'abasere b'i Kasika
ili wandugu na wadada wa Kasika
bose bayegere.
wote wapate kumkaribia.
Uwo niwe Petero avuga ati
Yule ndiye Petro anasema mumkaribie,
nimumwegere, niwe buye ryanzwe na benshi,
ndiye jiwe ambalo likabeuliwa na watu wengi, lakini kwa waamini ni jiwe la pembe.
ariko kubizera ni ibuye rikomeza imfuruka. Yesu yapfiriye i Karuvari kuko Yohana yaramuvuze ati nguyu umwana w'intama w'Imana
Yesu alifia Kalvari, kama ni Yohana alikuwa amesema juu yake akisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu
ukuraho ibyaha by'abari mu isi.
ambaye anaondoa dhambi za ulimwengu.
Twari tumeze nk'intama zizimiye,
Sisi tuko kama kondoo ambao zimepotea, akafika kututafuta, akafa, sisi tukapata kuishi.
aza kudushaka, arapfa, twebwe tubaho. Ndangirije kuri iri jambo mvuganye.
Namalizia kwenye neno hili nikisema
Abana b'imfura b'Abisirayeli bakiriye munsi y'ikimenyetso cy'amaraso mu Egiputa,
watoto wa kwanza wa Israeli waliponea chini ya alama ya damu hapo Misri,
kuko Imana yari ibafitiye urukundo rwo hejuru.
kwani Mungu alikuwa na upendo wa ajabu juu yao.
Itegeka Abisirayeli ko babaga intama
Akaamuru Waisraeli wachinje kondoo ili watoto wazaliwa wa kwanza wasife.
kugira ngo abana b'imfura badapfa. Natwe umwana w'intama yarapfuye
Nasi mwana kondoo amekufa ili sisi tupate kuishi.
kugira ngo twebwe tubeho. Iyo Mana yadukunze, mumfashe twongere tuyikomere.
Yule Mungu aliyetupenda, munisaidie tumupigie tena vigelegele.
Yarakoze cyane, yarakoze cyane
Asante sana kwake
kubw'urukundo rwayo.
kwa ajili ya upendo wake.
Yarakoze cyane kudupfira i Karuvari.
Asante sana kwake kutufia hapo msalabani.
Yarakoze cyane kumanuka ikuzimu no kwaka Satani ziriya mfunguzo.
Asante sana kwake kwa kushuka kuzimu na kumnyang'anya shetani zile funguo kwa ajili ya upendo wake.
Kubw'urukundo rwe, mureke dukomeze tumwakweho
Hebu tuendelee fungana naye
kugeza igihe azazira.
mpaka wakati atakaporudi.
Muzarangize umwaka neza
Mumalize sasa mwaka mzuri
kandi muzatangire undi neza.
na muanze ingine mzuri.
Amahoro, amahoro.
Salama salama.